Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa sanadana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu ahli aljannati alawwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi at-tayyibin at-tahirin al-mubarakin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile ambavyo anavyostahiki kuhimidiwa, na yeye mwenyewe ndo anajua zile sifa njema anazostahiki kuhimidiwa na kushukuriwa, na vile vile rehma na amani zimwendee kipenzi chetu cha umma, mtukufu wa daraja, kiombezi wa viumbe siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia na sisi tukawa hapa muda huu wakati huu kwenye sehemu yake, nyumba yake hii tukufu, kwa ajili ya kusikiliza maneno yake matukufu. Lengo ni kwamba tupate rehema zake, atuhurumie, na lengo ni kwamba atumiminie baraka zake zinazoteremka ili zitufikie. Huenda asa rehema ya Mungu ikatupata ikatufikia, na sisi akatuchagua tukawa katika waja wa Mungu wema, na tukawa katika wale ambao kwamba tutaingia peponi bila hisabu. Amin, amin, amin. Maudhui yetu tuliyopewa tuizungumze ni kwamba kaifiyatu tajhizi fi Ramadhan, kaifiyatu tajhizi fi Ramadhana, namna ya kujiandaa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna ya kujiandaa katika kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na huku kujiandaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, labda tugawanye sehemu mbili. Namna ya kujiandaa tujalie na tufanye huku kujiandaa ni sehemu mbili. Tunaweza tukafanya sehemu tatu mpaka nne, lakini tukifanya sehemu mbili, lengo ni kwamba ili maneno yawe mafupi na vile vinavyozungumzwa tuvidhibiti kwa wepesi, halafu insha Allah tuvifanyie kazi. Tukigawanya huku kujiandaa sehemu nne au tano, pengine inaweza ikawa ni urefu zaidi. Sasa maneno mengine yakatutoka tukawa tumesahau. Na lengo la darsa kama hizi zinavyowekwa na mashehe zetu na maimamu wetu na wakubwa wetu, tufanyie kazi ala mamari dahari, ala mamari duhuri wal usur, sio Ramadhani hii tu, kupita kwa zama na dahari, mwaka, miaka, yale maneno tuyafanyie kazi ili iwe tija kwetu sisi duniani, kaburini na kesho akhera. Kwa hiyo tunaposema namna ya kujiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sehemu mbili tu. Kujiandaa, sehemu ya kwanza, kujiandaa maana yake kutumia wakati vizuri. Hiki ni kipengele cha kwanza. Kigawanyo cha kwanza, alqismu alawwal, an-naw'u alawwal, kujiandaa kwa kutumia wakati vizuri.
Kwa sababu unapotumia wakati vizuri, ukaubana wakati wako katika mambo ya kheri, ukawa bakhili katika ule wakati wako, ukawa mchoyo katika kutumia pumzi zako katika mambo ambayo kwamba yasiyomridhisha Mungu, na ukatumia wakati wako katika mambo yanayomridhisha Mungu, utakuwa unautumia wakati vizuri. Ukiutumia wakati vizuri, maana yake ndio umejiandaa, kwa sababu hakuna kitu kinachomfanya binadamu azidi kuwa duni na azidi kuwa chini kama wakati anavyoutumia vibaya, kwa sababu hauna muda wa kumsubiri wakati. Na haswa zama zetu, magonjwa kibao ya ajabu ajabu, mitihani imeenea katika mili, barabarani, majumbani, fitna zimesheheni katika maskrini, katika masimu, katika maYouTube, katika mabango. Sasa muda kama huu ndio inabidi wakati kuutumia vizuri sana, kwa sababu kama hujautumia vizuri wakati utakuvuta na itakuwa rahisi kwako wewe kukuingiza katika vile vishawishi vilivyokuwa vibaya. Kwa namna ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza wakati, kuanzia hivi sasa, wale watu wa kweli ahlu sidqi ma Allah wanaandaa wakati wao na wanajua Ramadhani inakuja, tunauandaa vipi wakati wetu. Bal imekuja katika tarehe salafu saleh. Tukisema salafu saleh, maana yake ni wale karne tatu baada ya kuondoka Mtume, karne tatu zilizofuata ndo wanaitwa salafu saleh. Maana yake maswahaba, tabi'in, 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 hao ndo salafu saleh. Baada ya karne tatu watakaofuata, hata kama wataitwa salafu saleh, salafu saleh litakuwa ni jina tu, lakini ukisikia salafu saleh ni karne tatu. Baadhi ya maulama wakasema sio karne tatu, karne tano, yani karne tano baada ya kuondoka Mtume Muhammad. Kwa hiyo anakuwa ni maswahaba, tabi'i, tabi'ina, tabi'i tabi'in, atba'i tabi'ina, na wale waliofuata atba'i tabi'in. Miaka 500 baada ya kuondoka Mtume ndio wanaitwa salafu saleh. Hii ndiyo kanuni na ndio istilahi na ndiyo makubaliano ya madhehebu yetu Ahli Sunna wal Jamaa. Hizi karne tano ilikuwa Ramadhani ikiondoka, ile muadda muadda ya Ramadhan, muadda muadda ya Ramadhan, wadatu kadha ya Ramadhan. Kule kuuaga kwao mwezi wa Ramadhani wanauaga miezi sita. Ile miezi sita wanabembeleza Ramadhani, wanaona kama bado wanayo miezi sita, wanauaga mwezi wa Ramadhani. Miezi sita ijayo wanajihesabia wao washaingia kwenye Ramadhani na wanajiandaa na Ramadhani. Miezi sita wanauaga, miezi sita wanaupokea. Ukikusanya maana yake muda wote wao wapo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nje ya Ramadhani, kabla ya Ramadhani wapo kwenye Ramadhani, na baada ya kuingia Ramadhani wapo ndani ya Ramadhani. Hii inajulisha na inamaanisha kwamba wakati wao, muda wao walikuwa hawaupotezi, walikuwa wachoyo na wabakhili katika kutumia wakati wao. Na ndio maana miezi sita wanaaga, miezi sita wanapokea. Sisi leo tunaekea mihadhara, tunaekewa na mashekhe zetu, Ramadhani bado wiki moja au wiki mbili, ndio tunaitafuta Ramadhani. Hapo ndio tunaitafuta Ramadhani, hapo tunaikaribisha. Wao miezi sita ya nyuma wanaikaribisha Ramadhani, kuonesha kwamba walikuwa muda wao sio muda wa kuuchezea chezea. Na ndio hivyo hivyo maswahaba walikuwa hivyo. Tena maswahaba walikuwa muda wote wapo kwenye Ramadhani, hakuna cha kuukaribisha wala hakuna cha kuutoa wala hakuna cha kuuaga. Ndio maana Abubakar Siddiq alipokutana siku moja na Handhala ibn Rabi'i, sahaba ambaye yule aliyeoshwa na malaika yule, Abubakar alipokutana naye akamuuliza, kaifa asbahta ya Handhala, hebu umeamkaje wewe Handhala? Handhala akamwambia Abubakar, nafaka Handhala. Handhala ana lolote, mnafiki tu. Yani yeye mwenyewe anajiambia kwamba ni mnafiki, mimi mnafiki tu, sina chochote. Abubakar akamwambia Handhala, madha taqul, unasema nini? Jambo zito hilo, wewe mnafiki. Wewe hujui kama wanafiki, innal munafiqina fi darki la asfali minan nar, wanafiki watakuwa katika tabaka, nyumba ya chini kabisa katika moto. Wewe unasema wewe mnafiki, lakini unafiki aliusema kutokana na ile imani ilivyokuwa juu. Kama leo mtu wewe anaweza kukwambia, vipi wewe shekhe? Mimi sio shehe bana, mimi shehe, lakini inawezekana ni shehe kweli. Vipi wewe bilionea wewe? Mimi sio bilionea bana, mimi bilionea. Yaani unajishusha, nafasi yako ni ile ile, lakini unajishusha. Sasa na yeye alisema hivi kwa kujishusha, kuto kujinyanyua, sio kwamba ni mnafiki Handhala. Sasa mnafiki anaenda kuoshwa na malaika bana, ridwanullahi ta'ala alaihim. Mtume Abubakar akamwambia twende kwa mtume, haiwezekani. Wakatoka mguu kwa mguu mpaka kwa mtume. Walipofika kwa mtume, mtume kama alijua, akamuuliza yule Handhala, kaifa asbahta ya Handhala, hivi vipi umeamkaje Handhala? Handhala akamwambia nafaka Handhala, mimi mnafiki mtume, sina chochote. Mtume akamwambia ma dhalika, kwa nini unasema hivyo? Handhala akamwambia nakunu indaka ya Rasulullah fatudhakkiruna biljannati wan nar hatta kaanna ru'ya ainin fa idha kharajna min indika afasana alazwaj wal aulad wad dhai'atu nasina kathira. Mtume, tunakuwa kwako, unatufundisha darasa, unatukumbusha, unatuambia habari ya pepo iko hivi, pepo iko hivi, kuna mahurul aini, kuna makasri, sijui kuna nini, kuna mito ya asali, sijui ya nini ya nini. Unatuambia habari za moto, moto sijui kuna tabaka saba, sijui kuna moto kwa wanaosengenya, sijui kwa wale wanaogombanisha, sijui kwa wale wale. Tukitoka kwako mtume, afasana alazwaju wal auladu, wake zetu, watoto zetu wanatuchanganya mambo ya maisha. Tunaenda lesi tena kuhangaikia mambo ya maisha, mara tumeenda huku biashara hii, mara kufata hiki, mara tunahangaika na maisha. Na sina kathira, sasa tunayasahau yote uliotuambia. Mtume akamwambia ndio unafiki wenyewe huu. Handhala akamwambia ndio huu. Yaani maana yake alikuwa anaona kama yale wanayoambiwa na mtume hawayafanyii kazi, sababu wakitoka pale wanaenda kushughulika na mambo yao ya kazi, na wakati yale yale mambo ya kazi nayo ni ibada. Hiyo kazi yako kuhangaika fantashiru, hiyo ni ibada, kwa sababu kuna baadhi ya madhambi ambayo kwamba hayaondoshwi isipokuwa kule kwenda kwako lesi. Unataka upate hela ununue kiwanja, unataka upate hela umlishe mkeo, unataka upate hela upate kipando, unataka upate hela ujenge nyumba, unataka upate hela ufanye biashara. Inna minadhunubi dhunuban la yukaffiruha sawmun wala salatun wala jihadun wa innama yukaffiruha as-sa'yu ala al-iyal. Mtume anasema kuna madhambi ambayo kwamba hayafutwi na swala ukiwa unaswali, wala hayafutwi na funga ukiwa unafunga, wala jihadi hayafuti hayo madhambi. Lakini hayo madhambi yanafutwa na nini? Wa innama yukaffiruha as-sa'yu ala al-iyal, kuhangaika kufanya biashara. Unahangaika kuuza kanzu zako, unahangaika kuuza mabati yako, unahangaika barabarani kuuza makava yako ya simu, jua linakupiga, Mungu anakufutia dhambi zako. Lakini maswahaba kwa ile daraja yao ya juu wakaona kama hizi kazi zinatushughulisha bana, tunakuwa maneno ya mtume tunayasahau. Mtume akamwambiaje Handhala? Lau tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri la safahatkumul malaikatu walakin Handhala sa'atan wa sa'atan wa sa'atan. Nisikilize Handhala, ndio inavyotakiwa. Huwezi muda wote wewe ukawa kwenye ibada tu na swali tu. Kuna ibada zingine zinakuwa nje ya sala, kuna ibada zingine zinakuwa kati ya wewe na mwenzako, kiumbe mwenzako. Usimdharau ibada, usijione wewe mbora kuliko yeye, ibada, hata kama utakuwa unamsaidia. Usimseme vibaya, usimchunguze, usitaje mabaya yake.
Usifuatilie aibu zake, usimzushie, usimchukulie mkewe, usimfitinishe atoke kazini. Nazo ni ibada, sio kutahalaki na ibada sala. Hizi nazo ni ibada Handhala. Ndio maana akamwambia saatan wa saatan wa saatan. Haiwezekani nyinyi mkatoka hapa yale niliyokuambieni yote mkayaweka hayo, ikawa kazi yenu kuswali tu, hamna mambo mengine. Walakin Handhala saatan, kuna taimu saa kwa ajili ya kuswali, wakati huo kutumia wakati. Kuna wakati unaswali Handhala saatan wa saatan, kuna wakati unahangaika kutafuta maisha, kutafuta hela ule, wa saatan tena wa saatan, na kuna wakati ufanye ibada kati yako wewe na viumbe wenzako, nayo ni ibada. Ndio hayo tuliyosema, ibada, kuishi na jirani yako vizuri, kumsaidia jirani zako, kuwaonea huruma wenzako. Kama kuna jambo ambalo kwamba linawakusanya watu, kuna msiba, watu mwe pamoja, msaidiane, kuto kununiana na wenzako. Haimo. Hii kuonesha Mtume alipomwambia saatan wa saatan wa saatan, kutumia wakati katika huko huko kuhangaika vile vile, wakati wako tumia vizuri. Isiwe katika kuhangaika kwako wakati wako ukatumia vibaya, biashara yako ukawa unafanya ghushi, biashara yako ukawa unafanya khiana, baada ya kuuza kitu kilichokuwa sahihi original ukauza feki, baada ya kuuza kitu kilichokuwa ambacho kwamba hakina ghushi na khiana ukauza kitu kilichokuwa cha khiana. Vile vile unautumia wakati wako vizuri. Sasa ukishaligundua hilo, wakati unaingia sehemu zote, hata kazini kwako wakati uutumie vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, darasani wakati, kwenye ibada wakati, saatan wa saatan wa saatan, yani kuutumia wakati vizuri ndo tutaweza kusema kwamba Ramadhani tumejiandaa nayo vizuri, kwa sababu wakati, pumzi, kila pumzi katika pumzi zako ni lulu, tena lulu yenyewe ambayo kwamba la qimata laha, sio Tanzanite wala sijui nini, lulu ambayo haina thamani. Yaani huwezi ukatoa pesa kiasi chochote ukainunua hiyo pumzi moja uliokuwa nayo. Na hilo mtu halijui duniani, atakuja kulijua kisha kufa kaburini. Hapa si anapumua tu, zinatoka tu, mimi napumua tu, wewe unapumua tu, lakini kumbe pumzi unapopumua ile pumzi yako moja ni lulu ambayo kwamba haiwezi ikapatikana kwa thamani ya pesa yoyote, sio dola wala shilingi wala riali wala paundi. Mungu ametupa tunu, pumzi. Sasa inapoondoka ukawa umeitumia sehemu siyo ya halali, inapoondoka ukawa umeitumia sehemu ambayo kwamba siyo ya kumridhisha Allah, wabalun alaika, ni balaa kwako, ni janga kwako, ni maangamivu kwako, unajiangamiza. Lakini unapoitumia katika mambo ya khairati, hiyo pumzi inarudi kwako, inakuwa ni neema kwako wewe. Na inawezekana pumzi hiyo hiyo moja ukaitumia vizuri, hiyo hiyo moja, hiyo hiyo moja ikawa sababu ya hiyo hiyo pumzi moja wewe kuingia peponi. Kwa sababu Mungu alivyotupenda sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitu vyote vidogo vidogo, vidunchu vidunchu vidogo vidogo hivi vidogo vidogo hivi vya suna suna vya kudharau dharau hivi, ndio sababu ya wewe inawezekana kuingia peponi, wala sio ile mikubwa ile kina hija, kina zaka, sijui nini sijui nini, hivi vidogo vidogo hivi, kuishi vizuri na jirani yako, kumkirimu jirani yako, kumsaidia jirani yako, sijui umemlipia ada huyu, sijui umemlipia yule masomo, sijui yule umemfanyia hivi, sijui kuna mseja, kuna mjane hapo ana watoto hana wa kumsaidia, sijui unamsaidia kila mwezi unampa kiasi kadhaa. Yaani hivi vitu vya kujitolea wewe, kama wewe unasema najitolea, sijalazimishwa. Sala Ramadhani umelazimishwa. Hivi vidogo vidogo ndio inawezekana Mwenyezi Mungu akakunyanyua daraja, akakufanya ukawa karibu na yeye. Rehma moja, nafha moja, pawa ya Mungu moja, baraka yake ikakukuta, ikakunyanyua sha ukawa juu. Ndiyo maana ya kusema wakati kuutumia vizuri, kwa sababu wakati ndo pumzi na pumzi ndo wakati. Kwa hiyo Ramadhani inakuja sasa. Kama inakuja, Wakati tuutumie vizuri. Sasa kilichokuwa kizuri zaidi kwetu sisi, unapofanya jambo la kheri mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la kheri lolote, lakini liwe la kheri lolote. Hata kama ukapita barabarani ukaona kuna msumari au kuna bati au kuna mjiwe, ukauchukua ukaupeleka pembeni, jambo la kheri. Hata kama ukamwambia mtu, bana we, tuko mwezi wa mtukufu wa Ramadhani bana, hebu jitahidi kuzuia mdomo wako, acha kuongopa ongopa, kusengenya sengenya, maneno maneno mengi, ni jambo la kheri. Kule kumwamrisha jema, kumkataza baya, ni jambo la kheri. Jambo lolote la kheri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hilo moja la kheri, man taqarraba fihi bi khaslatin min khisalil khairi kana kaman adda faridatan fi ma siwahu, wa man adda faridatan kana kaman adda 70 faridatan fi ma siwahu. Hadithi katika Sahihi Ibn Khuzaima, kuonesha upendo wetu sisi tuliopendwa na Mungu, ummatu marhuma, ummati Muhammad. Yani ukifanya mwezi wa Ramadhani jambo moja la kheri kwa lengo la kujisogeza niwe karibu na Mungu, kumpa mtu kitende tu akanywa maji akafuturu, hiyo saa 12, wala usimwite kwako nyumbani, ukampa tende moja akala. Man taqarraba fihi bi khaslatin min khisali alkhair, mtu atakayejisogeza akajikurubisha Mungu bi khaslatin, kwa jambo lolote, min khisali alkhair, katika mambo ya khair, kana kaman adda faridatan fi ma siwahu, huyu mtu anakuwa kama vile ameswali swala ya faradhi katika miezi mingine ukiacha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiki kimoja ulichokifanya hiki, wewe unakuwa kama vile umeswali swala ya faradhi ya dhuhuri. Swala ya faradhi ya dhuhuri na nini? Swala ya faradhi ya dhuhuri,
Kuna mtu kufurahisha shekhe, anataka dua zako.
jazakallahu khairan, jazakallahu khair. Swala ya faradhi unaposwali ya dhuhuri, alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Mwanzo wake, daraja yake, malipo ya mwanzo ni 10. Haya ndio malipo ya mwanzo 10. Sio 10 ndio mwisho. Bosi anapokuambia mimi nakuajiri ofisini kwangu, mimi bana nitakuwa nakulipa mshahara wewe 100,000, lakini nitaangalia kazi yako ukiwa unafanya vizuri, mimi nitakupeleka mpaka 500,000 nitakupa. Na swala ya faradhi hivyo hivyo, mwanzo ni 10, alhasanatu bi'ashri amthaliha, inakwenda. Ndio maana Mtume akasema ila 700 dhifin, mpaka nyongeza 700. Hiyo swala ya dhuhuri unaweza ukapata thawabu 700. Unapomsaidia mtu ukampa ataka makanzu, ataka makofia, zile thawabu inategemea na ikhlasi yako na nia yako, zinaweza zikafika mpaka 700. Hiyo hiyo moja kofia, hiyo hiyo moja peni, hiyo hiyo moja luku uliotia kwenye msikiti inaenda mpaka 700, sio mwisho, ila adhaafin kathira, mpaka nyongeza nyingi nyingi nyingi, bilioni trilioni, hiyo moja. Kwani hujawahi kusikia Mtume anasema nimemuona mtu mmoja ameingia peponi sababu alikuta mti barabarani akautoa? Laqad raaitu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariqi kanat tudhi al-muslimin. Alikuwa na wema gani? Tena ukisoma katika hadithi alikuwa katika watu waovu, lakini Mungu aliridhia na alifurahi kwa jema lile, alifanya kiikhlas na kwa nia safi. Mtume anasema nimemuona peponi, yataqallabu fil janna, ananeemeka ndani ya pepo, kwa sababu tawi la mti lilikuwa linawakera watu wakipita, mara huyu limemchoma, mara huyu limemkwangua, yeye akalikata akaliweka pembeni. Mungu akasema hili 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 hili, mengine siangalii, umenifurahisha mja wangu, nenda mule peponi, nenda katika fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, kakayo. Kwa nini? Kwa sababu ikhlasi na nia. Na swala unaposwali hiyo hiyo adhuhuri hiyo inaenda mpaka 700 na inavuka zaidi ya wapo, kutokana na ikhlasi na nia yako. Sasa mwezi wa Ramadhani unapofunga, Jambo lile ambalo kwamba unalolifanya lile dogo dogo kabisa, wala tena sio jambo lenyewe la faradhi, dogo. Mtume anasemaje? Hili jambo linakuwa mtu kama vile ameswali swala ya faradhi. Sasa na mtu ambaye kwamba alifanya jambo la faradhi, kana kama adda faridatan fi ma siwahu, wa man adda faridatan kana kama adda 70 faridatan fi ma siwahu. Ukiswali swala ya dhuhuri, ukaiswali mwezi wa Ramadhani, kama vile umeswali swala 70, adhuhuri 70. Kana kaman adda 70 faridatan fi ma siwahu. Saa 7 yako moja mwezi wa Ramadhani kama vile umeswali zile saa 7 adhuhuri 70 za miezi ya kawaida. Alasiri moja ya mwezi wa Ramadhani kama vile umeswali alasiri 70. Magharibi moja ya mwezi wa Ramadhani kama vile umeswali magharibi 70. Twende lishai hivyo hivyo, lishai moja kama vile lishai 70. Sasa unakaa nyumbani unachelewa, unafanya nini? Unaacha jamaa msikitini naswaliwa. Wakati hauna sema mimi subiri mpaka umalizike mpira. Didididi Yanga, didididi Simba, Manchester, kidudu gani? Hivi na maana gani? Hii alama ya kwamba sisi maghbunun, hatujajua kutumia wakati vizuri. Utakuta mwingine anatoka anaenda kukaa kwenye sehemu, magharibi inampita, lishai inampita, waliyadhu billah, tarawih inampita. Hao wanaotaka kucheza bado hawajacheza, anaenda kuisubiri ile sehemu, kodobo kajiweka, magharibi inampita hapo, lishai inampita, kapa Ramadhani sijui didi inakwenda hiyo, anakaa hapo tarawih inampita mpaka saa 5 mpaka saa 6. Sasa hilo kombe lina faida gani huku unajinyima fadhila kwa Allah? Thawabu zinakupita, malipo yanakupita. Halafu kishatoka hapo kitandani. Sio kwamba utakuwa na nafasi useme saa 8 uamke, umelala. Waliyadhu billah, linaweza likawa baya zaidi. Unakuja kuamka jua lishakuchwa saa 1 saa 2. La wala mudhabdhabina baina dhalik. Huna huku huna huku, huna chochote. Kule zimekukosa magharibi ile ishai, huko swala asubuhi imekukosa. Sikwambii jamaa. Sasa waliyadhu billah, kibaya zaidi, inawezekana hiyo timu yako sasa imefungwa. Allahu akbar. Kitakachojiri unakijua mwenyewe hapo. Na hiyo Ramadhani yako inawezekana ikawa haina kitu. Asubuhi, mchana, wewe umekasirika. Kazi yako itakuwa kufika kwenye vijiwe. Nukta ya pili tunaingia hapo, kujihifadhi. Kwenye vijiwe utasema nini? Utamsema fulani, utamtukana fulani, utamsengenya fulani. Nukta ya pili, namna ya kujiandaa na Ramadhani. Kwanza wakati, pili kujihifadhi. Sasa kujihifadhi hapo huwezi kupapata. Si yule babake mamake, matusi yanakutoka. Umekasirika, timu yako imefungwa. Bana Ramadhani bana, hamna unachokielewa. Sasa hapo tunaingia katika kujihifadhi. Unajihifadhi vipi na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwanza wakati, pili kujihifadhi. Kujihifadhi maana yake nini? Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa karata. Sio mwezi wa karata. Wala sio mwezi wa zuna. Wala sio mwezi wa keram. Wala sio mwezi wa mipira. Basi tu Ibilisi na sheitani wametuchukua, waliyadhu billah. Mungu atusiri, Mungu atuhifadhi, Mungu atulinde. Lakini mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa karata. Ukanunue karata zako maalum kwa ajili ya Ramadhani, jezi zako maalum, mipira yako maalum kwa ajili ya Ramadhani. Unakosa jamaa wakati una swala, unaswali nje ya wakati. Kujihifadhi sasa kunapelekea nako hiyo Ramadhani tukawa tumejiandaa vizuri, tumejiandaa nayo vizuri. Kujihifadhi na nini? Ujue mimi nipo katika ibada, ili mtu ajue kama mimi nipo katika ibada. Kwani kila anaingia mwezi wa Ramadhani anatoka akiwa amesamehewa? Kwani kila anaingia mwezi wa Ramadhani anatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani akiwa amepata, amevuna? Inawezekana mwingine ameingia huu nafsu, kama dakhala huu kama kharaj, alivyoingia ndio hivyo hivyo ametoka. Watu wanakirimiwa, waliokuwa mabakhili wanakuwa wakarimu.
Waliokuwa wanafanya maasi, Mwenyezi Mungu anawatoa katika kufanya maasi, wanafanya wacha Mungu. Waliokuwa wenye roho mbaya, Mungu anawapa roho mzuri. Waliokuwa hawapatani, Mungu anawafanya wanapatana. Mwezi wa Ramadhani unafanya kazi, lakini kuna wengine wanaingia, mwezi unaingia na unatoka, nao wako vile vile, hamna walichobadilika. Sasa hapo inaingia kujihifadhi. Ndio maana Mtume akasema rubba saimin laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atashu wa rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi illa as-sahru. Inawezekana mtu huenda akasema nimefunga, nimefunga. Mtume anasema kumbe laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atashu, hana cha funga wala hana cha nini, kakaa na kiu na njaa tu. Ni maneno ya mtume wenu Mtume Muhammad. Anasema inawezekana mtu anasema nimefunga, kumbe hajafunga. Ndio Mtume anasema amekaa na njaa. Wewe umekaa na njaa tu, sema nimekaa na njaa. Wal atash, na amekaa na kiu. Wa rubba qaimin, na inawezekana mtu amesimama usiku akaswali we tahajudi, akaswali witri zake, akasoma Qur'an. Mtume anasema laisa lahu min qiyamihi illa saharu, hamna chochote alichosimama isipokuwa amekesha tu, kama wanavyokesha watu kwenye mipira, naye kakesha, hana kitu. Yote kwa sababu gani? Inakuja kujihifadhi. Ukishajua hiki kitu kina manufaa, lazima ukihifadhi. Angalia simu yako unavyohifadhi. Hutokubali ikie sijui maji, hutokubali hiyo simu yako iache sehemu love love. Unajua atakuja mtu atachukua, ataondoka nayo, ataenda atauza. Hutokubali. Na kuna vitu vyako pengine, kuna pesa, kuna hiki na hiki na hiki, utaihifadhi vizuri. Haya, hiyo funga ya mwezi wa Ramadhani ambayo kwamba itakayokufanya ukaishi maisha ya saada duniani, kaburini, akhera, kwa nini usijihifadhi mtu? Sasa kuto kujihifadhi ndo kunapelekea sasa ile Ramadhani kuto kuithamini. Kuto kuthamini kunapelekea Ramadhani kuto kujiandaa nayo. Kujihifadhi ulimi, mtu lazima ajihifadhi na ulimi wake, awe bakhili, ninazungumza nini na ninachoongea kitu gani na ninatamka nini, kwa sababu huo ulimi kama hujauhifadhi wewe, Ramadhani yako hamna kitu, hamna. Kwa sababu katika mambo ambayo kwamba yanaharibu Ramadhani, Mtume akasema khamsun yuftirna saim, alkadhbu, uongo. Unatoka wapi uongo? Ulimi. Ulimi. Ukisema uongo wewe huna, wewe umekaa na njaa. Ndio Mtume anavyosema khamsun yuftirna saim, alkadhb, uongo, walghiba, kusengenya. Ndio hayo kwenye vigenge. Kaa kwenye vigenge, vipo vigenge vya kheri. Hata Mtume Muhammad alikuwa na vijiwe vyake na vigenge vyake. Mtume alikuwa na vigenge vyake na vijiwe vyake, lakini kana majlisuhu majlisa hayaa la yudhkaru fihi ahadun bisuin. Alikuwa Mtume anakaa na masahaba wake kwenye vijiwe wanapiga story, lakini kile kijiwe chake kilikuwa cha aibu. Hatajwi mtu kwa ubaya, hasengenywi mtu, hagombanishwi mtu, hafitinishwi mtu, hazungumzwi mtu vibaya, wala hatajwi mtu kwa ubaya, wala hayatajwi mabaya ya mtu, wala havunjiwi mtu heshima yake. Fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, hakuna. Sasa namna ya kujihifadhi, kwanza ulimi lazima mtu uhifadhi. Alkadhibu, kusema uongo. Ukisema uongo wewe huna thawabu za funga. Alkadhibu walghiba, kusengenya, kumtaja mwenzako kwa ubaya, fulani bana yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, unamzungumza vibaya. Wanamima, kugombanisha, unachukua maneno ya huku unapeleka kwa huyu na ya huku unapeleka kwa huyu, wale wakikutana wanagombana, mzozo, kumbe mnafiki. Walyaminu alkadhib, kiapo cha uongo ndo kimejaa katika biashara. Mi bana, hii bana nimenunua shilingi 10,000 wallahi, lakini kwa sababu yako wewe mimi nakuuzia shilingi 2,000 tu, wallahi. Na hapa hamna, masokoni imejaa nguo hii, fulana hii, viazi hivi, maharage haya, magimbi haya, mimi nimenunua haya, nimeyafuata huko haya, kule wapi kule Mabibo, mimi nitakuuzia kwa rundo moja ili na kilo moja nitakuuzia kwa shilingi 3,000 tu. Wallahi mimi nimenunua hivi kwa shilingi 50,000 30,000. Hamna kitu. Tharthar, maneno mengi, kwa sababu hujauhifadhi mdomo wako, unaapa uongo. Wanadharu bishahwa, Mtume anasema Haya mambo matano. Wanadharu bishahawa, kuangalia kwa matamanio. Sasa kama ndio itakuwa kwenye simu lako, kama itakuwa kwenye YouTube lako, kama itakuwa kama skrini yako, kama ndio itakuwa kazi yako kwenda kukaa kwenye vibarabara vijiwe, unakaa pale unajifanya unacheza karata, kumbe unaangalia waliopita, huyu kavaa hiki, yule kavaa kile, umemwangalia huku, umemwangalia mbele. Hatujajiandaa bado na Ramadhani. Tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa nia safi. Tujue kwamba mwezi wa Ramadhani ule ukitoka pale, we madhambi yako ya umri yote yanafutwa. Sio madhambi ya mwaka wala ya wiki. Anayeingia mwezi wa Ramadhani akajiandaa, akitoka ndani ya mwezi wa Ramadhani akafata yale mafundisho yaliyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, madhambi ya umri, sio madhambi ya mwaka wala ya wiki. Madhambi ya wiki yanafutwa na Ijumaa tu. Ijumaa wewe ukajiandaa vizuri, Alhamisi ukajiandaa vizuri, ukaenda msikitini, sijui ukatega sikio, ukasawadha, ukavaa, ukajitia manukato vizuri, unaenda msikitini, ukaenda ukatulia, khatibu anazungumza, ukanyamaza kimya. Halafu baada ya hapo ukaswali, ukaondoka zako. We madhambi yako ya wiki yanafutwa. Tena sio wiki, wa ziada tu thalathatu ayyam, wiki moja na siku tatu, jumla siku 10. Madhambi yanafutwa na Ijumaa, yanafutwa na Ijumaa. Mwezi wa Ramadhani unafuta madhambi ya umri, tukafiru dhunuba al-umri. Ule usiku wa Ijumaa, Lailatul Jumaa, tukafiru dhunuba al-usbu'i wa lailatu al-qadri. Ule mwezi, ule usiku wa Lailatul Qadri unafuta madhambi ya umri mzima, umri wako sio uliopita na umri wako unaokuja, kama miaka 50, kama miaka 80. Lakini tumejiandaa vipi na kufutiwa haya madhambi? Tumeona umuhimu wa kufutiwa madhambi au ndio ile nitasamehewa? Kwa hiyo inabidi tuandae mwezi wa Ramadhani, kujiandaa kwake kwa wakati moja, mbili, kwa kujihifadhi. Tuanzie sasa hivi. Sio kila mtu wewe unakuwa wewe mtu umemsikia fulani kasema hivi, au sio kila mtu wewe umemuona yuko hivi anafanya hivi na wewe unaiga tu. Kuigaiga huku hakuna maana, hakuna maana yote. Wewe shikamana na mafundisho yako uliofundishwa kupitia mtume wako Mtume Muhammad. Basi sio fulani kafanya hivi na mimi nifanye. Unaharibu funga yako Ramadhani kwa sababu ya kumiga fulani. Haina maana yote. Mwezi wa Ramadhani ukishatoka ndio umetoka, haurudi tena. Ataitu ummata Muhammadin nuraini, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Musa, nimewapa ummati Muhammadi nuru mbili. Nini maana ya nuru? Ukiingia sehemu ya kiza unaona mwanga, ndio nuru. Hasa hizi nuru katika moyo, sio nuru za kukuangaza katika kiza, wala sio nuru za kupaka midubana hii makalolaiti, manivi ya sijui, sio nuru hiyo. Hii nuru ya kirabani, nuru ya kiilahi, ya kimungu. Yaani wewe ukishaipata ushakuwa wewe mtu wa Mungu. Tunataka nini duniani kama tutaki kuwa watu wa Mungu? Mungu anamwambia Mtume Musa, nimewapa ummati Muhammadi nuru mbili, likai la yadhurruhum dhulmatani, ili visije kuwadhuru viza viwili. Nuru hizi nimewapa wao tunu. Kama wakifanya mchezo, kuna viza viwili nimewaandalia. Sasa wachukue nuru au wachukue viza? Waman nurani ya Rab? Musa anamuuliza Allah. Mungu akamwambia, ya Musa, nuru Ramadhana wa nuru alqurani. Nimewapa nuru ya mwezi wa Ramadhani. Ukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani wewe unatakasika. Ndio maana nuru unawaka. Sio nuru feki, nuru katika moyo. Unapenda mambo ya kheri, unapenda mambo ya ibada, hupendi mambo ya kijinga. Nuru, mtu akitoka ndani ya mwezi wa Ramadhani anang'aa hisian wa maanawia, anang'aa, anapendeza. Unaonaje mtu kama alikuwa anafanya maovu, anafanya mabaya, anafanya mambo ya shari, halafu baadaye akabadilika akawa kidhati na kiikhlasi, akawa anafanya mambo ya kheri. Mungu wallahi anampa nuru, anakupa nuru. Kama mtu alikuwa anafanya mambo ya kifirauni, mambo ya kijinga, ya kibaradhuli, baadaye akabadilika akawa mtu wa kufanya. Angalia Mungu anavyotupenda. Wakati anafanya maovu, Wala hampikiza akawa mbaa, lakini akitoka kule kaacha uzinzi, kaacha kukaba, kaacha kuchukua wake za watu, akarudi sasa katika msimamo, akawa yeye na Mungu wake. Mungu anampa nuru, na wewe mwenyewe unasema huyu sasa hivi ana nuru. Sasa nuru ya mwezi wa Ramadhani, nuru kutoka kwa Mungu, nuru Ramadhana wa nuru al-Quran. Ummati Muhammad nimewapa vitu viwili, nuru ya mwezi wa Ramadhani na nuru ya Quran. Hiyo Qur'an hiyo nuru uisome ndani ya mwezi wa Ramadhani, unakuwa na nuru mbili, nuru ya Ramadhani na nuru ya Qur'an. Hii nuru ya Ramadhani inapatikana kama mtu alikuwa amejiandaa. Kujiandaa kwake kutumia wakati vizuri, nukta ya kwanza, kujihifadhi na maovu. Lakini hapo hapo likaila yadhurruhum dhulmatan, ili wasije wakapata madhara. Kuna visa viwili nimewaandalia. Visa gani? Dhulmatul qabri wa dhulmatu yawm alqiyama. Kuna kiza cha kaburini. Hii nuru ya Ramadhani itakusaidia kaburini ukifanya matendo ya kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Halafu kuna dhulmatu yaum alqiyama, na kuna kiza siku ya Kiyama. Hivi viza vinafutwa na nuru ya Ramadhani na nuru ya Qur'ani. Ramadhani hiyo inakuja sasa, changanya Qur'ani, changanya na Ramadhani. Na ndio maana unakuta ndani ya mwezi wa Ramadhani ukisoma katika manaqib ya mashekhe waliotangulia, wanawazuoni aimma, Imamu Shafi alikuwa akisoma katika kitabu Al-Manhaju Sawi, wanaofuatilia vitabu katika ile manaqib fadhila za Imamu Shafi, alikuwa kwa siku alikuwa akimaliza mashaf sio mara moja, mara mbili. Yani kwa siku anamaliza mashaf, anahitimu Qur'ani msahafu mara mbili, ili apate nuru ya Ramadhani na ili apate nuru ya Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakati wao hawataki kuutumia vibaya. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuutumia vizuri na ni mwezi ambao kwamba unatakiwa tujiandae nao kwa ajili ya kupokea fuyudhati rabbani, ilhamatul ilahi, alataya nafhatiya za Mungu, zile baraka rehema za Mwenyezi Mungu. Inawezekana ikawa sababu ya baraka kumiminika ndani ya nyumba mwezi huo huo wa Ramadhani. Inawezekana ikawa sababu baraka kumiminika mtu na mkewe mwezi huo huo wa Ramadhani. Kwa hiyo tuingie na nia na azmin qawi, yani makusudio ya kidhati kwamba tunaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kupata baraka na khairati za Mungu. Wakati tutumie vizuri mwezi wa Ramadhani na tuhifadhi midomo yetu, masikio yetu na mahala pengine mnapajua nyinyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.